Kwa majina naitwa George Silas Lukindo, katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Tupo hapa ofisini Kamisheni Magomeni kwa ajili ya tumempokea bondia wetu Dullah Mbabe, anataka kuzungumza na Watanzania. Nafikiri nimkaribishe Dullah Mbabe kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania. Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Abdallah Pazi, maarufu Dullah Mbabe, ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Tarehe 25 Novemba nilikuwa na fight pale Arusha. Kuna kauli nilitoa sio nzuri kwenye commission. Nimekuja kuiomba radhi TPBRC, shirikisho la boxing la ngumi za kulipwa nchini Tanzania, na vile vile naomba wadau wote wanaopenda Dullah Mbabe na mashabiki wanaopenda Dullah Mbabe, napenda kuiomba radhi pia Azam TV. Asanteni sana. Ilikuwa ni tempo ya fight. Kumbuka hapa tumecheza raundi 10. Kila raundi moja ya dakika 3. Kwa hiyo dakika 3 kwa raundi 10 ilikuwa ni dakika 30. Kwa maana hiyo mwili ulikuwa uko sawa na ulikuwa kwenye movement fulani za fight, kubadilishana makonde kutoka kwangu kwenda kwa Eric, kutoka kwa Eric kuja kwangu. Na unajua binadamu damu ikichemka unaweza kuongea chochote. Kwa hiyo nilichokiongea ni kosa, naomba tu kamisheni nisamehe. Unajua bondia ni mpambanaji, ndio wote anapambana, lakini swala hili sina uwezo wa kulijibu, ila nitakaa chini na uongozi wangu kama meneja wangu Salum Muniri, katibu wangu Kanu, pamoja na mwenyekiti Mheshimiwa Sheikh Waziri Muzi, then tutaita marejesho kwenye vyombo vya habari, tutaita marejesho kwenye commission. Lakini kwa sasa hapa nilichokileta ni kwamba kuiomba tu radhi commission, lakini swala la kuzungumza swala la boxing hapana. Siwezi kusema ndio au hapana, kwa maana hiyo ni swala ambalo timu yangu itaongelea. Na ndio maana kwamba yaani hapa sasa kuongelea swala lolote la kuhusu boxing, kwamba nilipigana vipi au nilicheza vipi au nilishindwa vipi au nilishinda vipi. Yaani hapa niloleta ni TPBRC kuiomba radhi, kwa sababu ndo baba ndo mama.